Kutoka China tuelekee katika kaunti ya Pokot Magharibi ambapo wito umetolewa kwa wakazi kubadili maeneo ambapo palikuwepo na mmomonyoko wa udongo kama njia mojawapo ya kukuza kilimo na kupunguza maporomoko ya mara kwa mara. Kadhia kama uchomaji wa makaa, ukataji ovyo wa miti na uharibifu wa mazingira umesemekana kuwa chanzo kikubwa cha mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa muda sasa, kaunti ya Pokot Magharibi imekuwa ikishuhudia mafuriko, maporomoko na miatuko ya ardhi ambayo matokeo yake yameleta maafa. Ila kutokana na mbinu ya kisasa ya kujenga vigingi, huenda jambo hili likatupwa katika kaburi la sahau.
Tukaona hata maji running water yenye inaenda kwa mtoni, shamba yetu ika reduce hiyo maji. Tukaona hata mahindi yetu iko sawa.
Si inchi si ukame. Hii ubonge yetu ni iko na ukame. So tunataka tuponue watu wetu, tulete vita ambayo inakuja karibu karibu, ambayo tunapata pesa kwa haraka haraka. Tunauza maziwa, tunauza mayai, tunauza mahindi.
Idara ya sayansi ya mchanga katika chuo kikuu cha Eldoret sasa imeungana na baadhi ya wakulima ili kuhamasisha umma jinsi ya kuboresha kilimo na hali ya mchanga.
Maji imeanza kuchipuka na hii inamaanisha zile harakati ambazo tumekuwa nazo hapa za kuwekeza katika ditches ama katika terraces, fanya juu fanya chini katika hii maeneo imefaulu, na wakulima wako na mtazamio mkubwa kwa kuimarisha mazingira ya hapa.
Mikakati hiyo wanasema itasaidia kupunguza baa la njaa katika maeneo kame na wizi wa mifugo iliyozoeleka katika bonde la Kerio. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Naam, kutoka Pokot tuingie madukani. Tunarudi na taarifa zaidi ikiwemo taarifa kumhusu mwalimu ambaye amebakwa katika kaunti ya Kirinyaga, na kusihi usiende mbali.